Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Tuko kwenye msimu mzuri wa Pasaka, ikiwa leo ni Jumapili ya Pasaka, na nina ujumbe mzuri kwako, na ninaamini ujumbe huu utabadilisha kabisa maisha yako. Na tunapokumbuka Pasaka, tunaposherehekea Pasaka, maana yake tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na kuna matukio makubwa ambayo yalifanyika mara baada ya Yesu Kristo kufufuka. Yesu alisulubiwa, kila mmoja anafahamu, na wakati yuko msalabani, maandiko anasema alitoa roho yake. Alipokata roho, kuna matukio ambayo nataka tuyaone pale ambayo yanatupa ujumbe mzuri au yanatupa somo kubwa sana kwamba nini ambacho kilifanyika mara baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka. Kumbuka wakati wamemkamata Yesu, maandiko wanasema walimsulubisha kwenye mti, kwenye msalaba. Na ilipofika saa 6, Biblia inasema kulitokea giza. Giza liliivamia nchi, giza liliingia katika nchi. Nini maana yake? Yesu alikuwa anapambana au anashughulika na ile nguvu ya giza. Kuna mamlaka ya giza ambayo ilitokea ghafla. Maandiko anasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Na pale ndio tunaona Yesu akaomba, akalia, akasema Eloi Eloi lama sabaktani. Kwa nini, mbona Mungu wangu unaniacha? Ni kama vile ilifika mahali alikata tamaa, lakini bado Mungu aliendelea kumtia nguvu. Na mwisho wa siku tunaona pia Yesu alikata roho. Nini kilitokea baada ya Yesu kukata roho? Biblia inasema, maandiko yanasema, kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 27 mstari kuanzia wa 50, maandiko yanasema naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Cha kwanza, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Nini maana yake? Maana yake mbingu zilifunguka. Yaani alishughulika na malango yaliyoshikiliwa. Aidha malango yetu yalikuwa yamefungwa, malango yalikuwa yamefungwa, kuna malango ambayo adui alikuwa ameshikilia funguo zile za malango yetu, lakini alishughulika na zile nguvu ambazo zinashikilia malango yetu. Na jambo lingine la pili, tunaona nchi ilitetemeka. Yaani kuna tetemeko lilitokea ghafla katika nchi. Maandiko anasema tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea watu wengi. Tunaona hapa maandiko anasema cha kwanza, tukio la kwanza, pazia la hekalu lilipasuka. Ishara ya kupasuka kwa pazia la hekalu maana yake malango ya mbingu yalikuwa wazi. Na sio tu hapo, bali makaburi yalifunguka, yani malango pia ya nchi, malango ambayo ni ya makaburi, malango ya maadui pia yaliachia. Hiyo ni ishara kubwa sana. Msimu wa Pasaka nataka nikutangazie kwako kwamba kama Yesu alikufa na kufufuka, vile ambavyo alikata roho, alikufa na alifufuka. Na kama ingeishia tu kwamba amekufa alafu asifufuke, hapo tusingeona ushindi. Lakini kama Yesu Kristo alivyofufuka, maana yake kuna ishara ilitokea. Kwanza, malango yako yamekuwa wazi. Umepewa mamlaka kubwa ya kumiliki malango katika maeneo yote. Unao funguo, unao nguvu ya kumiliki malango yako. Lakini pia maandiko yanasema nchi ilitetemeka. Nchi ilitetemeka, na kitendo cha nchi kutetemeka, makaburi yakafunguka. Kuna malango ya maadui ambayo yameshikilia maisha yako. Wengine wamefungwa kwenye majumba ya kichawi, magereza ya kichawi. Hayo ni makaburi. Kwa maana nyingine ni makaburi yaliyoshikiliwa. Kuna watu wengine wachawi wanachukua nguo wanaenda kuifunga kwa waganga wa kienyeji, wanasema huyu mtu tunamzika. Kama kuna mamlaka yote ya giza ambayo ilifunga maisha yako, aidha makaburini, walifunga maisha yako maeneo yote, ninaamuru hayo makaburi yafunguke na hiyo milango iwe wazi, uachiliwe na utoke. Amini nguvu ya upako wa Pasaka. Hakuna kaburi, hakuna nguvu itakayokushikilia. Lakini jambo lingine, maandiko anasema watu walifufuliwa. Kuna wafu walitoka kwenye yale makaburi. Kuna watu wengi ambao katika ulimwengu wa roho Wanakuambia naota ndoto, mara niko makaburini, mara sijui nimezikwa. Wengine walienda kwa wachawi, kwa waganga wa kienyeji, wakazikwa kwenye makaburi. Kama ulizikwa kwenye kaburi lolote ambalo limekushikilia, ninaamuru kama ile nguvu iliyofufua wale wafu wakatoka, na utolewe kwa jina la Yesu Kristo. Msimu wa Pasaka, kumbuka Yesu alikufa na kufufuka, na kitendo cha kumwaga damu yake, ile damu ya Yesu ilihifadhi uhai wetu. Kama uhai wako ulikuwa umeshikiliwa na maadui, Yesu alimwaga damu, maana yake uhai wetu umehifadhiwa ndani ya damu ya Yesu. Amini nguvu ya Mungu, amini upenyo, amini mamlaka ya kiungu itakuwa inafanya kazi juu ya maisha yako. Nikutakie Pasaka njema, msimu mzuri wa Pasaka. Mungu akutendee mema, Mungu afufue mambo yote yaliyokuwa yamekufa. Mungu asababishe lile giza, giza la aina yote ambalo liko kwenye maisha yako liachie kabisa, na uwe na nguvu ya kushinda. Upokee neema ya kushinda siku zote. Mungu akupe neema msimu wa Pasaka, uwe na neema ya ajabu, uwe na kibali cha ajabu, uwe na mvuto wa ajabu, na giza lote likuachie kwenye maisha yako. Amen.